Kutokea hapa stesheni, vibe ni kubwa mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wanaume ambao wamevuja jasho kwa mechi zote mbili kuchukua alama 6 muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji ili zituvushe kwenda AFCON 2025. Wasiwasi ulikuwepo kwenye ardhi ya nyumbani, lakini imeweza kutoa alama 3 kwa bao la Simon Happygod Msuva. Dakika 90 zikatamatika, Tanzania ikafurahi, na leo tupo stesheni hapa kupiga story na MZEE Masatu. Uhali gani mzee wangu?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tupo kwenye maeneo yetu. Pamoja tulikuwa kwenye taharuki kubwa. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu tulikuwa kwenye huzuni, lakini haikuwa namna yoyote kwa sababu ilikuwa jambo pia la kitaifa. Nishukuru TFF, nishukuru benchi la ufundi wa timu ya taifa, niwashukuru wachezaji wote, lakini shukrani zangu za dhati ziende kwa bwana mdogo mmoja anaitwa Adolf. Kacheza namba 6 kama kwamba yeye ndo katokea nje ya nchi, mtoto mdogo. Kwa hiyo wajaribu kuangalia walimu vipaji kama hivyo na vilinda namna gani. So bwana mdogo ameonyesha jana talent moja hatari sana. Cheza mpira kiwango cha juu, kailinda timu. Mambo mengi sana kafanya leo makubwa. Lakini niseme tu kwamba wameiheshimisha Tanzania, wametangaza ligi ya Tanzania, wanatangaza kwa sasa hivi wachezaji wote ukiwataka Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mpira wetu Tanzania, ndani ya Afrika hii hakuna mtu asiyejua Tanzania. Kwa sababu kama tunakwenda mara 4, tunakwenda ya 5 2025, 27, bado tumo kwenye, yani ni heshima kubwa kwamba pamoja kwenda AFCON kushiriki na timu 32 ambazo wanakwenda kutangazwa pale ni jambo kubwa sana. Acha kwenda kuchukua ule bingwa, kwamba mnakutana mataifa yote ndani ya 30 na ngapi ndani ya Afrika pamoja. Ni kwamba status yetu mtu hawezi kuuliza tena kwamba hata mchezaji ukimgusa unakwenda wapi Tanzania? Akasema hakuna shida, kwa sababu leo AFCON tunakwenda kwenye kila bingwa tupo, kwenye shirikisho tupo. Unaelewa? Ni kwamba Tanzania tunazidi kujiweka kwenye ramani nzuri ndani ya bara la Afrika kwa kutumia timu yetu ya taifa, tukitumia na vilabu vyetu. Kwa hiyo jambo hili limekuwa jambo jema kabisa, limetupa faraja kubwa.
Ni kwamba tulikuwa tunaiacha almasi kwenye mchanga tukidhani ni kipande cha chupa, lakini tumeshtuka, tumeichukua, thamani yake ndio imetupa hiki ambacho kimetuvusha kwenda AFCON.
Ni washukuru benchi la ufundi la timu ya taifa kwa sababu wamekuwa wasikivu, wamekuwa wanachukua maoni ya Watanzania na wao ni binadamu, kuna mahali wanakosea, lakini unapowakumbusha makosa yao wanasahisha. Tangu mwanzo tulipiga kelele wachezaji watatu, ilikuwa ni muhimu. Samatta alikuwa muhimu sana, Shomari Kapombe alikuwa muhimu, Msuva alikuwa muhimu. Tukatoa mifano mingi kwamba Brazil inafikia hatua inakwenda gereji kwenda kumkuta mtu anaspana, ili mradi imepewa taarifa zake, anajua mpira, wanamchukua. Lakini huwezi kumbagua mtu sio kwamba hana timu. Hapana, usimwasesi namna hiyo mtu, mlete, kwa sababu sisi tuna imani. Lakini washukuru tu benchi ya ufundi kwamba wamekuwa wasikivu, wamekuwa pamoja na Watanzania wote kuchukua yale maoni yao. Maadamu tumeshafanikiwa katika hili, mawazo yatakayotoka wayafanyie kazi, tuendelee kutengeneza timu ya taifa iwe bora zaidi.
Umefurahia zaidi kwenda AFCON. Sasa tunasema basi uwanja wa nyumbani unaweza ukatupa matokeo kwa muda ambao timu itakuwa inautaka.
Mimi niwashukuru sana TFF. Wa safari hii wameonyesha mapenzi makubwa kwenye timu yao, kwenye taifa lao, wamekaa chini, wameshirikiana na watu wa mpira. Tunajua kilichofanyika, wamefanya mahusiano mazuri, wamejipanga vizuri. Hatuna sababu yoyote ya kitu unachokijua wewe. Unajua mpira unahitaji ubinafsi. Mpira unahitaji mpira kwa sababu unacheza mpira wazi, si ndio? Share mawazo na wenzako, wewe unayokijua na mwenzako anayekijua, mkifanya kwa faida ya taifa, ndio kimekwenda kuzaliwa hiki. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba leo Tanzania ndani ya Afrika na duniani kwa ujumla tunatembea kifua mbele. Sasa hivi ukisema mimi Tanzania, hakuna mtu atakaye kushangaa, kwa sababu kwenye mashindano makubwa umo, timu ya taifa ipo, kwenye vilabu vipo. Kwa hiyo mchezaji wote tukimhitaji kumleta kwenye ligi yetu, hana maswali mengi ya kukuuliza. Labda mashindano kwenye kubagani katika kulipana, lakini hawezi kusema Tanzania haijui wala ligi ya Tanzania haijui. Hii nashukuru sana wachezaji wameonyesha spirit kubwa, walijitambua kuona kwamba watu milioni 60 ni sisi tumebeba roho zao na zamana. Jana waziri wa michezo anasema Alikuwa na wakati mgumu kwa wasaidizi wa rais, kwa sababu rais pamoja na hutubia mkutano wa G20, lakini akili yake yote ilikuwa Tanzania. Nauliza watu maafa, akitoka hapa anauliza Benjamin kukoje, wanamwambia mama tulia, endelea na mkutano, jeshi liko sawa sawa. Hatimaye tumekwenda kupata pointi 3, ili jambo la kujivunia sana.
Wachezaji nambari 12 wanapokuwa uwanjani wanasaidia sana 11 kuvuja jasho kwa kuwatazama wao wanahitaji matokeo. Nadhani ni moja ya sababu ya Taifa Stars jana kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu.
Ndiyo, mchezaji wa 12 alikuwa muhimu sana, kwa sababu kwanza moja anakujenga wewe mchezaji uliyeko ndani ya pichi kuona kwamba mimi mtu ameacha shughuli zake zote na leo ni siku ya kazi, amekuja kutuangalia sisi, kwa nini tumwangushe? Lakini pia ni vizuri kuandika history, na umeandika history ambayo kufutika. Kwa hiyo history ya Peter Tino ya kutupeleka imefutwa na nani?
Hemed Morocco.
Imefutwa na nani? Na Msuva.
Msuva.
Kwa sababu rekodi ya mwisho kwenye wakati mgumu braza, kutoka pointi 7 mpaka kupeleka 10, unamwacha mtu mwenye pointi 9. Hilo jambo sio dogo. Kwa hiyo hili jambo sisi tunajivunia, wametuheshimu sisi tulikuwa jukwaani, mchezaji wa 12, na wao wakajua kwamba hatuwezi kuangushani, tuko pamoja. Tumefanya vibe kubwa, limewafikia ndani ya pichi, wameweka spirit kubwa, tumepata alama 3, tusubiri kwenda Morocco.
Kikosi cha timu ya taifa kina wachezaji wengi na kinaundwa na wachezaji wengi. Walau kwa uchache tu mzungumzie Mudathir Yahya Abasi ambaye kama hatoziona nyavu basi atahusika kwenye pasi ya mwisho ya yule atakaye kwenda kutikisa nyavu. Unazungumziaje performance ya Mudathir Yahya Abasi linapokuja swala la timu ya taifa?
Wachezaji wote ambao waliokuwa walioteuliwa wote wamejaribu kuweka spirit na nidhamu ya hali ya juu, kujitambua, kuona nini majukumu yao, nini Watanzania wanahitaji. Tukichambua moja moja, kila mmoja alikuwa na mchango wake. Lakini mimi ukiniuliza sana, Mudathir ni mtu ambaye amekuwa mzoefu mkubwa wa mashindano ya kimataifa, amecheza viwanja vingi. Mimi namzungumzia Adolf. Ni mtoto mdogo lakini amepewa nafasi, amekwenda kufanya makubwa, hajaonyesha tofauti na wale watu wakubwa wa kina Mudathir haya, hajaonyesha tofauti ya wakina Shomari Kapombe, hajaonyesha tofauti yote ya kina Jobu wala kina Baka. Lakini amekwenda kucheza mpira mzuri kiasi kwamba yani wajaribu kuangalia talent, yani vile vipaji timu ya taifa wafanye kazi kuvikusanya, kuona ambavyo wanafaa kwenda kuwaongezea kwenye timu ile. Ndio tule kwenda nao, kwani mtu anakwenda kukaa kwenye benchi anaona kaka zao wanafanya nini, mwisho wa siku utakuja kwa timu imara.
Pimpin Kamara, goalkeeper Guinea, amefanya kazi yake akiwa anacheza na DR Congo, lakini amekuja kumalizia hapa mchezo ambao umemalizika kwa wao kupoteza. Nimesikia baadhi ya mashabiki wakimwangushia jumba bovu Musa Pimpin Kamara, na ni raia ambao wanatoka hapa hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani ni kweli alikuwa na kiwango kibovu kazini.
Hili nilisema tangu jana. Kwanza imekuwa afueni kwake kufungwa goli moja. Na kama light ile angeweza kudaka kwa asilimia milioni akakio tunapata sare, huenda hata nchini hapa angefukuzwa. Watu wa mpira duniani tunawajua. Acha nikwambie, hakuna golikipa bora Tanzania kama Kamara Spider. Hakuna kufananisha naye. Mwalimu ameweka golini mechi zote alizocheza, amekwenda kupoteza mechi moja. Hajaruhusu goli wala hajapoteza mechi yote tangu amekaa golini. Pointi 9 ukiangalia amezikusanya yeye akiwa golini. Ni bahati mbaya kufungwa. Watanzania walikuwa bora zaidi, wako kwenye ardhi yao, tumekwenda kupata matokeo. Hawa wote ukitaka kuangalia wanaomsema Kamara vibaya, ndio wale watu wanaowatuhumu kwamba ni watu ambao ni wabaya wetu katika Simba. Kwa sababu aliyesema ni Mchome, na Mchome tunamjua kila siku, siku zote yeye maisha yake hawezi kuishi ni kusema Simba vibaya.
Kwa hiyo ili aishi
Yeye lazima aseme Simba vibaya, kwa sababu moja, unakwenda kumtuhumu golikipa ambaye sio raia wa nchi yako. Wewe una akili timamu? Unakwenda kumshtumu kwamba Kamara sio golikipa mzuri, ili hali wewe si mchezaji wako katika taifa lako. Wewe ulikuwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania ukiombea kushinda. Leo wewe ulikuwa unamwombea Kamara dake vizuri zaidi ili wewe usifanikiwe. Wewe unaonekana akili timamu?
hapo kidogo unaweza kuona matatizo.
Wewe una matatizo ya akili, kwa sababu leo unakwenda kumshtumu golikipa ambayo hatumiki kwenye taifa lako. Ni mtu wa timu nyingine ambayo tulikuwa tunaombea sisi Kamara acheze chini ya kiwango tuweze kufanikiwa. Kumbe kuna watu walikuwa wanaomba dua Kamara awe bora zaidi ili sisi tusiende.
Ndio tafsiri ya Mchomi kwamba kwa nini hajadaka ule mpira uliingia kwenye nyavu.
Kwa ni kama ana ujumu.
Kwa hiyo mtu kama yule huwezi kumzungumzia Jafet, unapoteza muda kwa sababu yeye maisha yake hawezi kwenda ni kuisema Simba vibaya.
Yaani kuna pesa anapata.
Blaza, wewe Simba tangu tumesajili mpaka sasa hivi hakuna jambo jema lilokufurahisha la Simba hata moja.
Hata kwenye timu ya taifa
Hata jezi tu ulizokwenda kuzinunua pia unasema ni mbaya, kwa unanunua na unazivaa.
na unazivaa.
Sasa unaweza kumwona mtu ana kitu, mimi siwezi kuzungumzia hilo swala, lakini kwa sababu na kuheshimu nimejaribu kutoa maoni yangu na nini, sisi tumesha qualify, yeye abaki na mawazo yake, na Kamara hawezi kumuona tena, atamuona kwenye Simba Sports Club anakwenda kuomba kombe la shirikisho.
Kuna kubwa ambalo lipo, nataka tuliache liwe la mwishoni kabisa, lakini narudi hapa kuzungumzia Klabu Bingwa Afrika. Wapinzani wa klabu bingwa wamewasili kabla wapinzani wa shirikisho. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba wanataka kuja kuzoea hali ya hewa mapema kukabiliana na Young Africans ambayo ipo chini ya mwalimu mpya, na Florent Ibenge anaamini kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ni mwalimu ambaye hajamuona akihudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Nini unakitazamia tarehe 26 mwezi huu wa 11 mwaka 2024?
Bahati mbaya katika upande huu sina uzalendo na Yanga. Bahati mbaya upande huu sina uzalendo na Yanga. Lolote liwakute tu tarehe 26, tena ule wangu itakuwa bora zaidi. Lolote Yanga liwakute tu. Kwa sababu kwanza moja, nikiangalia kwenye formula za kimpira, Yanga hii mechi kashapoteza tayari. Pamoja Yanga ni mwenyeji, kwa sababu yule mwalimu aangalia wachezaji mmoja mmoja. Ndio Gamondi mnaweza kuona kwamba wale wachezaji walikuwa wanafaa, lakini kuna mwalimu anaweza akaja akasema wale wachezaji hawafai kulingana na mfumo aliyokuwa nao yeye anavyotaka kutengeneza mfumo wake. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinaweza vinanichagiza kwamba mechi ya Yanga itakuwa ni ngumu sana tarehe 27. Mimi kama Yanga mechi anashinda nitaamini duniani kuna uchawi. Lakini
Kwa nini? Kwa nini uamini kuna uchawi na
kwa sababu gani? Ukienda kwenye procedure za kimpira, Yanga tayari kashapoteza 40%. Kwa sababu mwalimu ajue wachezaji mmoja mmoja. Mifumo anayoitumia mwalimu aliyokuja nayo, je, watampa impact ya wachezaji? Na tayari kashawaambia wachezaji wale ni wazee. Na yeye kashasema kwamba yeye kazi yake ni kuzalisha vipaji na kuuza kwa ajili ya klabu kupata uchumi mzuri. Yanga wako kwenye mfumo huo
wa kuzalisha na kuuza?
ya kuzalisha na kuuza.
Hata Simba hapo kwenye mfumo huo.
Haya, leo Chama na miaka 35 anamzalisha nini kipaji chake akauze yule? Dube na miaka 33 unazalisha nini akauze pale?
Haya kuzalisha na kuuza wewe unayapatia wapi?
Yeah. Sisi yake katoa. Sitaki mlevi,
Hiyo alizungumza akiwa kule.
sitaki mvuta shisha,
Hapo umeongezea nukta.
sitaki wazee. Sasa wachezaji wa Yanga wamesajiliwa na umri mkubwa, anawafanyaje?
Ndio watakaocheza tarehe
Leo Galaxy ukiangalia ya South Africa ndio timu inaongoza South Africa kuuza wachezaji, na ndio kazi yake, ndio taaluma yake. Hii habari ya kwenda kumwambia wabebesheni ubingwa wa Afrika, wabebesheni ubingwa wa ligi, taaluma yeye hana. Sasa inakuwaje? Mimi naomba tu Yanga niwakute lolote katika hilo.